بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 8 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1442، katika darsa kitabu الملخص الفقهي العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelee na kitabu الطهارة na biidhnillahi ta'ala. Katika kikao cha leo tujaribu kumalizia babun fi ahkam al-mashi ala al-khuffain wa ghayrihima min al-hawail. Na tulikuwa tumebakisha sehemu ya mwisho katika mlango huu, mahallu al-mashi fi hadhihi al-hawail, sehemu ambazo hufutwa katika al-hawail. Hawail hapa ingia ndani yake al-khuffain, al-imama, al-jabira. Kwa Sheikh Al-Fauzan mwanzo amezitaja kiujumla kila mmoja kivyake, kisha hapa akazungumzia namna ya au sehemu inayofutwa katika kila mmojawapo wa kile alichokitaja huko nyuma. قال حفظه الله: يمسح ظاهر الخف والجورب. ظاهر أي أعلى، ظاهر الخف أي أعلى القدم. Katika kufuta kwenye hofu au soksi au chochote kile kinachokuwa sehemu ya mguu, hufutwa sehemu ya juu. Na hili ni jambo ambalo linafahamika mpaka Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu katika athar maaruf sema, law kana ad-din birra'i lakana al-mash ala al-khuf min asfalihi. Lau kama ingelikuwa dini ni kwa akili na rai, mtu anavyofikiria yeye ndiyo dini, basi ingelikuwa hufu yafutwa chini sio juu, kwa sababu panapochafuka ni chini si juu. Lakini akasema, walakinni raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamsahu ala dhahir al-khuf au kama qala, lakini muona Mtume sallallahu akifuta juu ya khufu. Kwa khufu hufutwa juu. Wayumsahu aktharu al-imama, katika imama utafuta sehemu nyingi au kiasi kikubwa unachoweza, maana utazungusha kote. Wayakhtassu dhalika bidawairiha, hizi sehemu ambazo zimezunguka hapa, kwa hivyo atazungusha mkono wake, ahakikishe kuwa sehemu kubwa kabisa amefuta ya kilemba chake. Wayumsahu ala jami'i aljabira, Ama ile plasta inayowekwa katika kiungo ataifuta yote. Na hii ndiyo tofauti iliyoko baina ya almasah ala alkhuffain, almasah ala alimama na almasah ala aljabira. Kwa aljabira ni jamii aljabira, yote mafuta, sababu huwa katika sehemu ambayo usawa ilikuwa ioshwe ile sehemu. Kama kwa mfano mkono umevunjika, kawekwa katika mkono, kwa hiyo utafuta yote juu yake. Na wapo katika wanaovyuoni waliokwenda kuwa hakufuti juu ya jabira, ingawa maulama wakihesabu hii kauli kuwa ni shadh, ni kauli shadh, la yuawwalu ila hadha alqawl. وصفة المسح على الخفين أن يضع أصابع يديه مبلولتين بالماء على أصابع رجليه ثم يمرهما إلى ساقه. صفة ya kufuta juu ya khufu mbili ni aweke vidole vya mkono wake vikiwa vina unyevunyevu wa maji, bimaana mwanzo achukua maji kidogo katika mkono wake aweke katika vidole vyake vya mguu, bimaana kwanza pale mbele kwenye vidole. Thumma yumirruhuma ila saqihi, kisha atapitisha mkono wake mpaka kwenye kuanza muundi wake. Wayamsahu ar-rijla al-yumna bil-yadi al-yumna war-rijla al-yusra bil-yadi al-yusra, na atafuta mguu wa kulia kwa kutumia mkono wa kulia na mguu wa kushoto kwa kutumia mkono wa kushoto, bimaana kwa pamoja wakati mmoja. Na wako katika wanaovyuoni wasema nabqa ala al-asl, kuwa mwanzo wafuta upande wa kulia kisha upande wa kushoto. Na mtu akifanya hivyo tuweza kusema kuwa tahara yake imetimia, tahara yake imetimia, hamshai masaha. Sababu hata katika wudhu, kwa mfano mtu akasahau akaanza na mkono wake wa kushoto kisha akaenda kulia, au akaanza na mguu wa kushoto kisha kulia, hukumu ya wudhu wake nini? Wudhu wake sahihi. Na hata akifanya kusudi bado wudhu wake ni sahihi, sababu yale malengo ya kuosha yamepatikana, lakini atakuwa amekosa ajira ya nini? Ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa yasihi katika wudhu jambo kama hilo, mimbabi au la yusihi katika masah pia, lau kama mtu atafuta kulia kisha atafuta kushoto, kwa sababu ahamu shay masah, amefuta pale. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala ana maelezo mazuri katika suala hili, na kuenda katika kauli ya kufuta kwa pamoja. Kwa nini akasema ni kama akisia kuwa sehemu zote ambazo ni za kufuta huwa kwa pamoja? Kama kwa mfano masikio, haufuti masikio upande mmoja kisha ndio upande pili. So kichwa waweka mikono miwili wafuta, kisha masikio upande huu na upande wafuta. Kwa hii pia itakuwa ni kwa pamoja, kenda kwa kauli hiyo. Kwa ukienda hivi pia ni sawa. Wayufarriju asabi'ahu idha masaha, wakati wafuta vidole vyako utanini? Utavifungua ndio futa, usifunge pamoja, utafungua vidole vyako wakati wafuta ili viweze kugusa sehemu nyingi kwa kadri ya vile utakavyofungua. Wala yukarriru almasha, wala asikariri, bimaana mara ya pili au mara ya tatu. وهذه قاعدة عند العلماء في كل عضو ممسوح.
Hii ni qaida kwa wanaovyuoni katika kila kiungo ambacho hufutwa ni kuwa almashu buniya ala takhfif, mash imejengewa takhfif, na ndio maana ukaona kufuta kichwa na masikio ni mara moja peke yake. Hata ukatawadha mara tatu tatu, ukifika kwenye kichwa sunna ni mara moja peke yake, tofauti na viungo vingine. Kadhalika almashu ala alkhuffaini ni mara moja peke yake, sio sunna kufanya mara mbili na mara tatu. Kadhalika hii itaingia katika almash ala alimama, itakuwa mara moja. Kadhalika itaingia katika almashu ala aljabira, lianna almasha buni ala madha التخفيف, so imeingia takhfif, kwa hiyo fanya mara moja peke yake atosheleze. وفقنا الله جميعا للعلم النافع والعمل الصالح. Leo nilikuwa nataka kumaliza kipande hicho, nitosheke hapo. Insha Allah taala kesho tutaingia babun fi bayani nawaqid alwudu biidhnillah taala. والله تعالى أعلم. نسأل الله ينفعنا بما علمنا ويزيدنا علما، وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.